Habari, karibuni katika chaneli yetu ya YouTube ya Innerwellness Tanzania, na asanteni kwa kuendelea kutufuatilia hapa kwa chaneli yetu ya YouTube, lakini pia kwa mitandao ya kijamii. Karibuni sana kwenye mada ya leo ambapo tutaenda kuzungumzia ni namna gani tunaweza kumudu matarajio ambayo hatujayafikia. Je, umewahi kujisikia kukata tamaa ama kuumizwa roho kwa sababu mtu fulani ama mambo fulani hayakwenda vile ambavyo ulitarajia? Nafikiri karibu kila mtu atasema ni ndio, kwa sababu hata mimi mwenyewe imewahi kutokea. Matarajio ni sehemu ya maisha, kwa sababu matarajio ndio yanatupa nafasi kuwa na mipango katika maisha yetu. Matarajio ndio yanayotufanya tunajisikia salama, lakini pia matarajio yanatufanya tuweze kujua nafasi yetu katika ulimwengu. Lakini matarajio haya haya yasipoenda sawa, yanaweza kutusababishia maumivu makubwa sana. Kabla hatujaangalia ni kwa namna gani tunaweza kumudu matarajio ambayo hayajafikika ama hatujayafikia, labda kidogo tuzungumze misingi yetu ya kuwa na matarajio inatokana na nini. Kuna mambo makuu matatu yanayoleta misingi ya sisi kuwa na matarajio katika maisha yetu ya kila siku. Inaweza ikawa ni matarajio sisi na wenza wetu katika mahusiano, katika kazi, ama ni katika mipango yetu binafsi. Mambo haya matatu, moja ni desturi na tamaduni. Kwa mfano, kwenye tamaduni zetu mbalimbali kuna namna ambavyo labda tumelelewa na tunaaminishwa. Mfano, majukumu gani ni ya mtoto wa kike, majukumu gani ni ya mtoto wa kiume. Kwa hiyo hivi utamaduni huu unaweza kutuendeleza ni nini tutarajie kwa mwanaume na ni nini tutarajie kwa mtoto wa kike. Lakini namna nyingine ambayo inatengeneza misingi yetu ya matarajio ni historia na mapito yetu, hasa yale ambayo tumepitia katika utoto. Kwamba pengine katika utoto wetu ama katika historia zetu tulijifunza tukifanya vitu hivi na hivi matokeo yake yanakuwa hivi, na tukajifunza aidha njia mpya ama tukajifunza namna ambavyo tutarajie tena kuweza kupata hivi vitu. Na namna ya tatu, matarajio misingi yake inatokana na yale mambo ambayo mtu binafsi amejiaminisha, namna ambavyo umetengeneza imani na mambo ambayo ni makuu na ya msingi kwako. Kwa mfano, kama mambo yako ya msingi na ya imani, kwa mfano ni kusali ama ni kufanya vitu kwa namna fulani, namna hizi kanuni zako ama mambo haya ya msingi kwako yanakutengenezea namna ambavyo utaendea huu ulimwengu wa kuwa na matarajio. Na kama ambavyo nilisema, basi ni kwamba matarajio yanaweza yakafikiwa, lakini yanaweza yasifikiwe, na yasipofikiwa yanaweza kutusababishia maumivu. Sasa hizi ni njia ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kumudu ama kuendana na matarajio ambayo hayajafikiwa. Maumivu yanayotokana na matarajio kutofikiwa yanatufanya tunajisikia pengine tunakuwa na huzuni, tunakuwa na machungu, tunaweza pia tukahisi kama tunasalitiwa ama kuchanganyikiwa. Ndio maana basi ni muhimu sana kuweza kujifunza mbinu za namna ya kuendana ama namna ya kupokea matarajio pale ambapo hayajafikiwa. Njia ya kwanza, tambua hasa matarajio yako ni yapi. Kwa mfano, kama unahisi watu wengine hawajatenda vile ulivyokuwa unatarajia ama kazi, badala ya kuichukia kazi, badala ya kuchukia watu wengine, jiulize wewe matarajio yako yalikuwa ni yapi kuhusu hiyo kazi ama kuhusu huyo mtu. Kwa sababu pengine tatizo sio watu ama kazi ama hivyo vitu, lakini changamoto inaweza ikawa kwamba pengine ni namna ambavyo umefanya haya matarajio yako, na unatakiwa kuangalia ni namna gani unapaswa kutarajia tofauti, ama pengine kisingekuwa ni kitu cha kutarajia.
Nitoe mfano. Tuliambizana kwamba tamaduni na desturi zimetufundisha kwamba mtoto wa kike atafanya nini, atakuwaje, na wa kiume atafanya nini. Wakati kuna wengine bado wanaamini misingi na taratibu hizo, mwingine anaweza asiamini taratibu na misingi hiyo. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unatarajia hiki kwa mtoto wa kike ama wa kiume, lakini kumbe yeye anayo fikra tofauti ama amekulia katika mazingira ambayo ni tofauti, ambayo anashindwa kuendana na wewe ambavyo pengine unatarajia. Kwa sababu tukumbuke pia tumesema historia zetu na uzoefu wetu wa maisha pia ndio sehemu na chimbuko la matarajio yetu. Kwa hiyo angalia zaidi matarajio yako hasa wewe ni yapi. Lakini njia ya pili, angalia kwamba je, ni halisia? Angalia kama haya matarajio yako ni halisia, kwa sababu pengine matarajio yaliyopo sio halisia na ni ngumu kuweza kuyafikia kwa sababu mbalimbali. Ama pengine inawezekana, lakini inatakiwa uweze kuwa na subira kabla hayo matarajio hayajaweza kufikiwa. Kwa hiyo uweze kutambua vizuri matarajio yako ni yapi, yanaweza kuchukua muda gani na kwa uhalisia wake zaidi. Njia ya tatu ni kukubali pale matarajio yetu hayajaenda vile ambavyo tulitamani yawe. Sio kila wakati mambo ama matarajio yetu yatafikiwa. Haimaanishi kwamba ulikosea, sio kila wakati kwamba ulikosea kupanga ama ukupaswa kufanya hivyo, lakini hapo ninachojaribu kuzungumzia zaidi ni kwamba tujifunze kukubali na tusitumie nguvu kubwa sana kujaribu kukataa uhalisia. Njia ya nne, jaribu kubadilisha mtizamo na kuweza kuangalia nini kipo ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo kama ni katika mahusiano ama ni katika mipango yako binafsi ama ni katika kazi, labda kama matarajio haya hayafikiwi, labda unapaswa kurudi nyuma na kujaribu kuangalia ni namna gani uweze kutizama tena matarajio yako kwa upya. Njia ya tano, weka wazi matarajio yako. Kama ni kwenye mahusiano, watu wengine wajue ni yapi matarajio yako. Hata katika kazi, matarajio yako yaweze kujulikana, kwa sababu pale matarajio yako yanapokuwa wazi, ndivyo ambavyo pengine watu wengine ama mazingira yanakuwa yamejengeka katika namna ambayo inaweza kufikia matarajio yako. Na wewe basi kwa mapema unaweza, ukiwa unaweka wazi matarajio yako, unaweza kuona hapa aidha na katika mahusiano haya ama katika kazi hii ama katika mipango hii niliyojiwekea, je, yanaweza kufikiwa ama hayawezi kufikiwa. Na kufikia hapo basi tunafikia mwisho wa mada yetu ya siku hii ya leo, na ambacho tunajaribu kujifunza ama tumejifunza ni kwamba matarajio ni sehemu ya maisha, na matarajio yasipofikiwa yanaweza kutuumiza sana. Cha msingi ni kuweza kuona ni namna gani tunaweza kutambua matarajio yetu, lakini pia tuweze kuona namna gani tunamudu matarajio ama hisia zinazotokana na matarajio haya kutofikiwa. Asante sana. Naomba niwakaribishe muendelee kufuatilia chaneli yetu hapa Innerwellness, lakini pia na muendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Asanteni sana, na kama pia mna mada nyingine mnaweza kutushirikisha. Asante sana.